Basi Mungu wetu akubariki mpendwa mtazamaji. Karibu sana siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea uzima, kutujalia neema na rehema, na kukaribisha popote unapotazama Ndoto TV. Mungu akubariki. Ningekushauri tu uweze kulike, unaweza ukasubscribe kwa channel hii, unaweza ukashare na Mungu atakubariki. Sasa ningetaka nikufunze ndoto hizi ambazo unapoziota zinakuashiria ama zinakueleza unaenda kukosa mwelekeo maishani. Unaenda kukosa mwelekeo maishani. Kumbuka, unapokuwa na mwelekeo inamaanisha kwamba utafanya mambo na utapata matokeo. Napoongea kuhusu mwelekeo ni kwamba kile unachokifanya utapata ushindi, utapata baraka, utapata mafanikio. Unapokuwa na mwelekeo, hautakuwa mtu wa kufanya vitu kwa kubahatisha, ila utakuwa unafanya mambo ukiwa na uhakika ya kwamba kile ninachokifanya nitapata matokeo yake. Unapokosa mwelekeo, basi lolote unalofanya haupati matokeo yake. Kwa hiyo watu wengi hizi ndoto huja kukuzungumzia, zinakueleza ya kwamba maisha yako hapo mbele utakosa mwelekeo ama umekosa mwelekeo. Lakini sasa tatizo ni kwamba hauzingatii, ndio maana unapata mambo yanakwama. Kwa hiyo leo nitakuonesha hizi ndoto. Unapoziota unapaswa kujua kwamba kuna hatari ambayo imetangazwa kinyume na maisha yako. Sawa sawa. Waswahili wanasema sauti la mgambo ikilia unajua kuna nini. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia. Usipuuze unapoona hii, unaposikia sauti, unapoona mambo haya, jua ya kwamba kuna sauti ya hatari iliyotangazwa. Kitabu cha Isaya 30, Isaya sura yake ya 30 na mstari wa 21. Isaya sura yake ya 30 mstari wa 21 inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Mungu anataka uwe na mwelekeo maishani. Kwa hiyo kuwa na mwelekeo ni kuwa na njia. Kuwa na njia, unakuwa na mwelekeo ama njia kwa kile unachokifanya. Na ndio maana kunapokuwa na barabara, hata katika maisha ya kihalisia, eneo ama kijijini, kunapokuwa na barabara nzuri, basi hata eneo lile uchumi inaweza kuinuka. Sasa ndoto ya kwanza, unapoota ndoto hii inakuzungumzia ya kwamba hauna mwelekeo maishani. Ni ndoto ambayo unajiona uko mahali unatafuta barabara. Unaota uko mahali mwituni, huenda unatafuta barabara, unatafuta njia ya kutokea. Mwingine ananiambia anapoota anaona akipita njia hii kumezibwa, akipita hii imezibwa. Anajikuta mashambani, anatafuta njia anakosa, ama anapata ya kwamba ako msituni, anatafuta njia anakosa. Na hata anapouliza hamna mtu anayempa anamweleza ni wapi anatokea. Ni tofauti na wewe kuona unatafuta njia uko msituni alafu kisha ukaona barabara. Hiyo ni tofauti, inakuonyesha kwamba kuna ushindi ambao umeupata. Lakini hii unazunguka msituni, unazunguka, unatafuta njia kila mahali unapita, unatokea tu, unarudi tu pale ulikoanzia. Hii ndio tunakwambia maisha yako imefungwa, maisha yako imefungamana kiasi kwamba haitaki, haipaswi utoke pale ulipo. Ndio maana kwenye ndoto unaona unazunguka, mwisho unarudi tu pale pale ulikoanzia. Kwa hiyo maisha yako utakuta kwamba chochote unachofanya unarudishwa back to square one. Unarudishwa tu pale pale chini ulikotokea. Unaweza ona kama ni biashara unafanya vizuri, mwisho wa siku unarudishwa chini, unafilisika. Kwa hiyo ndoto hiyo inakuonesha njia, umenyimwa nafasi ya kupata njia ya upenyo. Kwa hiyo unapoona hiyo, elewa mwana wa Mungu, utateseka. Adui anataka ung'ang'ane, ukae mahali pamoja kwa shida. Kwa hiyo unapoona unatafuta njia barabara, uko porini, uko mahali ambapo uko mwenyewe unatafuta njia ya kutokea unakosa, basi jua kwamba kuna shida, kuna hatari. Kuna hatari ambao imeachiliwa kwa maisha yako, usifaulu maishani. Ndoto ya pili, unapoota unakimbizwa na kichaa. Kichaa anakukimbiza, mwenda wazimu anakukimbiza, ama unapigana na mwenda wazimu. Inaonesha maishani mwako hauna mwelekeo kabisa. Utakuwa unakabiliana na vitu ambavyo havifai kuwepo. Maana kichaa pale anasimamia roho ya umasikini na kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kwa maisha yako utakuwa umefungwa kiasi kwamba wewe unachanganyikiwa kwa kila jambo unalolifanya. Wakati mwingine unakaa unakuta kwamba hata ukijaribu kufanya jambo unakuta umechanganyikiwa, unashindwa, sijui nifanye lipi, sijui niache ipi. Kwa hiyo ni roho ya kuchanganyikiwa na roho ya umaskini. Kwa hiyo maisha yako utakuwa umekosa mwelekeo wa kuondoka kwenye umasikini, kuondokea tatizo nalopitia, ambapo siku zote utaishi maisha ya kuchanganyikiwa. Kwa lugha nyingine, unapomwona kichaa anakukimbiza ama anakupiga, sasa angalia, kichaa ndiye anakukimbiza. Inaonesha nini? Inaonesha aibu pia. Watu wanapokuona unakimbizwa na kichaa, wanabaki wakicheka. Kumbe ndio maana unachekelewa, kumbe ndio maana unadhihakiwa. Maana maisha yako umechanganyikiwa, hauna mwelekeo. Hauna mwelekeo, hata ujasiri wa kuweza kusimama na kukabiliana na yule mwenda wazimu hauna. Maisha yako umefungwa, umekosa mwelekeo. Unapokosa direction, maisha yako utaishi maisha ya kuchanganyikiwa. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota ukianguka kwenye shimo. Umetoka mahali pa juu, unaanguka kwenye shimo. Elewa hivi, hii inaonyesha maisha yako umenaswa na kichawi, umenaswa na maroho ya kichawi, wamekufunga. Unapokuwa kwenye shimo, hamna chochote kizuri kimo kwenye shimo. Umenaswa, huwezi endesha gari kwenye shimo, huwezi ukajenga kwenye shimo. Yani akili yako haiwezi kaondoka nje ya shimo. Huwezi ukafahamu nini kinaendelea nje. Kwa hiyo unapoota umeanguka kwenye shimo, basi inaonyesha hauna mwelekeo. Utakaa mahali pamoja, utakaa kwa shida moja kwa miaka mingi usipoishughulikia. Wenzako wanafaulu, wenzio wanaendelea, lakini wewe akili yako iko pale pale, umedumaa. Yani uko hapo hapo, hakuna mabadiliko. Unashangaa mbona wengine wanaendelea, wewe uko hapo. Na wakati mwingine hii inaweza ikakufanya ukajiona kwamba uko sawa, wakati ambapo mambo hayapo sawa maishani mwako. Usicheze na ndoto hii. Unapojiona umetumbukia kwenye shimo, ni hatari, ni hatima yako imekamatwa, hautakuwa na mwelekeo wa kuweza kufika kwenye hatima yako. Na ni rahisi usiposhughulikia jambo hilo, utakufa maishani ukiwa huna chochote. Ndoto ya nne ni ndoto ambayo unaota unazunguka kijijini. Unaona uko shambani, umevalia nguo ile ya kitambo yenye ulikuwa unavalia, mama umejifunga leso ambao ulikuwa unajifunga ukiwa kipindi kile kijijini, maybe ukiwa binti, ukiwa kijana unalima. Umevalia t-shirt ile ya miaka mingi iliyopita, kiatu ambacho hakina heshima. Unajiona kwa maisha yale ya kitambo, basi na kuonesha hauna mwelekeo. Wanataka uishie pale kwenye matatizo, kwenye umasikini, kwenye aibu, kwenye uchafu, usiondoke. Kwa hiyo angalia sana. Na ndoto ya mwisho ambao unapaswa kuzingatia na kuangalia ni ndoto ambayo unaona umekwama kwenye matope. Unaona umekwama kwenye matope. Unapoona uko kwenye matope hausongi, hausongi, umekwama kwenye matope. Basi hii inakuonesha umenyimwa mwelekeo, matatizo yatakuwa mengi, hautaondoka pale, utaishi maisha ya aibu na kudharauliwa. Acha niongeze ngine moja ya sita. Unapoota unaona unatembea miguu mitupu. Unaona unatembea miguu mitupu, hauna kiatu miguuni, watembea labda mjini, unaona unatembea, wenzio wana viatu lakini wewe hauna. Hii inakuonesha huna mwelekeo, utaaibika maishani. Utaaibika. Ni vizuri kumwomba Mungu akupe mwelekeo. Ndio maana andiko tumesoma, Biblia inasema utasikia neno nyuma yako ama sauti nyuma yako ikikwambia njia ndiyo hii, uifuate. Unapogeuka mkono wa kushoto ama wa kulia, Mungu anakupa mwelekeo. Barikiwe sana, Mungu akutendee mema na kuombea upate mwelekeo maishani, mwelekeo kwa kile unachokifanya, ukapate ushindi na ukaweze kuinuka na maisha yako yakang'ae, asubuhi yako ikaweze kuchomoza. Basi barikiwe sana. Ni mchungaji wako Pastor Peter Shama. Barikiwa. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii na hata kulike. Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako, maana ndoto sio mashambulizi, ila ni ufunuo mashambulizi ama ufunuo matukio katika ulimwengu wa kiroho. Barikiwe sana. Shalom.